Kwa jina naitwa Aisha Karupa, ni afisa mahusiano Infinix Tanzania. Kilichofanyika hapa leo ni uzinduzi wa simu yetu mpya ya Infinix Note 40 na Note 40 Pro. Infinix Note 40 na Infinix Note 40 Pro ni simu ambayo imekuja kuweka, naweza kusema ni enzi mpya ya fast charge technology. Ni simu ambayo naweza kusema ni simu yetu ya kwanza kuwa na watt 70, lakini pia kuja na magnetic wireless charge. Before tulikuwa na Note 30 ambayo yenyewe ilikuwa na watt 45 na wireless charge which is not magnetic charge. Kwa hiyo tume advance, tumetoka from using wires all the time, sasa tumekuja kwamba unaweza kuitumia, unaweza kupata charge hata bila ya kutumia nini wire. Unachofanya package ya box yetu inakuja na hizo all round fast charges features ambazo unaweza kuchukua na kubandika hapa, na kama nilivyosema tunayo magnetic charge, inakupa uhuru wa kutumia simu yako ama uwezo wa kutumia simu yako popote ulipo. Yaani haijalishi upo katika hali ya hewa gani, iwe ni hali ya hewa labda ni baridi sana, kuna simu nyingine kwamba haziwezi kuingia chaji au kufanya kazi sehemu ikiwa labda na nyuzi joto baridi chini ya degree 20, lakini kwa Note 40 unaweza kufanya vyote hivyo. Inakubali chaji yani sehemu yoyote. Note 40 inakupa ule uhuru, maybe umechoka, unataka kulala lakini unataka kuacha simu yako kwenye chaji. Yenyewe inakuja na chip inaitwa Cheetah X. Hii Cheetah X ni chip ambayo imetengenezwa na Infinix wenyewe. Inachofanya yenyewe ni kutoa ulinzi, kuingiza chaji kwa haraka, kutunza chaji, lakini pia kuilinda pale simu inapoingia chaji. Tumia Infinix Note 40, utaona kwamba unaweza kufanya vyote hivyo. Weka simu yako kwenye chaji, endelea zako kucheza games, fanya kitu chochote, simu yako haiwezi kupata shida yoyote. So ni simu ambayo imekuja kuondoa vizuizi, naweza kusema labda vya smartphone. Maana tunajua smartphone nyingi zina ile changamoto kwamba chaji hivi, vichaji hivi, siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi. Kwa Infinix Note 40 unaweza kufanya vyote. Kwa hiyo ni simu ambayo inaweza kubeba mzigo mkubwa, ni simu ambayo kwa content creators, simu ambayo kwa wanafunzi kujisomea, simu ambayo kwa wafanyabiashara ni simu nzuri, perfect camera, storage ya kutosha, simu pekee ya daraja la kati ambayo ina hizi functions na ambayo inapatikana kwa bei nafuu zaidi kwa hapa Tanzania. Simu tayari iko sokoni.
Okay.
Yes, simu iko sokoni. Ukienda duka lolote la simu utaipata. Yeah. Unaponunua sasa hivi Infinix Note 40 katika duka lolote ile utapata a ticket ya kusafiri na ndege ya Air Tanzania kwenda kwa hapa mikoa hapa Tanzania kwenda mkoa wowote, lakini kwa nchi za wenzetu unaweza kwenda Dubai, kuna Dubai na China. Na tiketi yako ina last kwa mwaka mzima. Kwa hiyo unaweza ukanunua leo ukaamua kuja kuitumia Disemba. Yes. Ofa nyingine ambayo unaipata kutoka kwenye simu yetu hii ni kutoka kwa nani partners wetu Carcare. Wanakupa ofa ya kutengeneza kioo kwa ndani ya siku 180, endapo kitakuwa kimevunjika watakutengenezea bure kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Alex Biteke, ni meneja uhusiano wa vyombo vya habari kutoka Vodacom Tanzania. Sisi kama Vodacom leo tuko hapa tukizindua simu mpya kabisa aina ya Infinix 40 series. Sisi ni washirika wa Infinix. Ni kwa nini sisi tumeamua kuwa washirika? Lengo moja wapo ambalo sisi la kwetu ni kuipeleka Tanzania katika ulimwengu wa kidijitali. Sasa kupeleka Tanzania katika ulimwengu wa kidijitali unatakiwa uwe na internet yenye nguvu na kasi. Lakini internet yenye nguvu peke yake haiwezi kuwafikia wananchi. Lazima uwe na vifaa. Vifaa thabiti ndio vinasababisha mwananchi aweze kufaidika. Kwa hiyo ni combination ya vitu viwili. Internet yenye nguvu na kasi ambayo sisi tunayo, lakini pia vifaa thabiti ambavyo Infinix wanavyo. Unaponunua simu dukani kwetu ama kwenye maduka ya Infinix, sisi tunakupa GB 8 bure kwa mwezi. Kwa maana kwamba ukipeleka kwa miezi 12, maana yake una GB 96 bure kwa mwaka mzima.
Infinix.
Niko very excited. Hii si mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Infinix. Nimefanya nao kazi muda mrefu.
Right.
So kila siku nimekuwa nikiwaona wakiwa wanapanda stages mbalimbali. So kuona 40 series ya sasa hivi, kila kitu ambacho kilichopo mule ndani inanifanya nijisikie faraja sana na nafurahi kuwa part of the team.
Nice.
Yeah.
How is it kwako Mina?
Obviously exciting, na mimi pia ni kama Frida, nimepata nafasi ya kufanya na Infinix kwa miaka mingi, kwa mara nyingi kwenye simu tofauti.
Napenda kuona growth jinsi gani wanakuwa, lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba Infinix ni simu ya vijana, alafu mimi ni mwakilishi wa vijana. So I like to see how wana infuse technology. Wanataka sijui kuscan kitu unaweza kufanya na Infinix yako, unataka sijui kuzoom picha, whatever it is ambacho tunawaza kama vijana sasa hivi na speed sharp jinsi tulivyo, Gen Z, Generation Alpha, hii ndo simu yako, kwa sababu wako fast kwenye kuchange vitu na kutengeneza vitu vipya kila siku. Kwa hiyo najisikia vizuri na faraja. It's something kuwa influencer wa brand fulani, lakini ni kitu kikubwa zaidi kuwa influencer wa kitu ambacho unakipenda we mwenyewe pia.
Kama nilivyokuambia, hii imekuja kutatua kila solution. Kamera umeona na zooming capacity yake ni kubwa mno. Picha umeona, uwezo wa kuchukua picha ni mkubwa. Kwa mimi mtu ambaye anatengeneza content, nafikiri imenirahisishia kila kitu. Naweza kuchukua videos, naweza kuchukua picture, lakini vile vile na features na JBL. Unajua tukitaka kusikiliza sound nzuri, tukitaka kusikiliza mixing, lazima tusikilize kwenye muziki ambao ulioko bora. Kwa hiyo kila kitu kiko covered.
Okay.